Ubuntu n'amahoro bibe muri mwe biva ku Mana Data wa twese no ku Mwami Yesu Kristo.
Neema, amani kutoka kwa Baba wetu iwe nanyi kwa jina la Yesu Kristo.
Ikaze mu kiganiro Healing Jesus Campaign.
Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign.
Uwo mwumva ni Apostle Leopold Nsabimana kuva mu ishengero Holy City of God Temple, Kenya, Nairobi, Jamhuri.
Mnayemsikia hapa ni Mtume Leopold Nsabimana kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Kenya, Nairobi, Jamhuri.
Mbere ko dutangira dufite ijambo ryo kwaturira hamwe.
Kabla ya kuanza, tuna neno la kukiri kwa pamoja.
Haleluya, agakiza n'icyubahiro n'ubutware n'iby'Imana yacu.
Haleluya, wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu.
Karibu mu bikorane by'amasengesho bya Healing Jesus Campaign.
Karibu kwenye mikutano ya maombi ya Healing Jesus Campaign.
Biba buri munsi wa kane hano muri Nairobi Town,
Ni kila Alhamisi ndani ya jiji la Nairobi,
Uhuru Park, muri sale ya Green Park,
kwenye eneo la Uhuru Park, kwenye ukumbi wa Green Park,
Stop Bus Kanjo.
kwenye ile stop bus Akanjo.
Uyu ni umunsi wa mbere,
Leo ni Jumatatu.
umunsi tuvuga ibifatanye n'agakiza k'Imana twaboneye muri Yesu Kristo.
Tunaendelea kuzungumzia kuhusu wokovu tulioupata ndani ya Yesu Kristo.
Ikindi, uyu ni umunsi wa mbere cyangwa se itariki ya mbere y'ukwezi kwa karindwi.
Na jambo lingine, hili ni tarehe 1 ya mwezi wa 7.
Tubibutse ko iyo dutangiye ukwezi tugira amasengesho y'iminsi itatu, gusenga no kwisonzesha.
Tuwakumbushe pia kwamba tunaanza mwezi na maombi ya siku 3 ya kuomba na kufunga.
Uyu munsi itariki ya mbere dutangiye amasengesho yo kwisonzesha, tuzarangiza ku itariki ya 3.
Na leo tumeanza maombi hayo tutakayomaliza tarehe 3.
So iyo tuvuga iby'agakiza,
Tunapozungumzia leo kuhusu wokovu,
agakiza ni impano y'Imana duhabwa n'ubuntu kubwo kwizera.
wokovu ni zawadi tuliyopewa na Mwenyezi Mungu kwa ile imani.
Ni impano y'Imana duhabwa n'ubuntu
Ni zawadi tunayopewa kwa neema, kwa kupitia imani.
kubwo kwizera. Kandi iyo dusomye Abaheburayo 4:14,
Tunaposoma katika kitabu cha Waebrania 4 mstari wa 14,
haravuga ngo ni ukubwo dufite umutambyi mukuru ukomeye wagiye mu ijuru,
panasema, basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu,
ari we Yesu umwana w'Imana, dukomeze ibyo twizera tukabyatura.
Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu.
Tubibutse ko Yesu ni umutambyi mukuru.
Tuwakumbushe kwamba Yesu Kristo ni kuhani mkuu.
Ubundi umutambyi mukuru wese atoranywa mu bantu,
Ukweli ni kwamba kuhani mkuu huwa anachaguliwa katika watu
agashyirirwaho gukora ibyerekeye Imana ku bw'abantu,
na anawekwa hapo ili kutumika yanayohusu na Mwenyezi Mungu na watu,
kugira ngo ature amaturo,
ili aweze kupokea sadaka
atambe n'ibitambo by'ibyaha.
na aweze kutoa sacrifice kwa ajili ya dhambi.
Yesu rero yabaye umutambyi mukuru
Yesu Kristo sasa amekuwa kuhani mkuu
utaratoranijwe mu bantu ahubwo watoranijwe mu ijuru,
na hajachaguliwa katika wanadamu, bali alichaguliwa katika mbingu
aboneka mu bantu,
na akaonekana katika walimwengu
ashyirirwaho gukora ibyerekeye Imana ku bw'abantu.
na akawekwa.